Niko na crush huyu dem kula tu vile anani nice vibe zake nini nini, alafu ako fourth year.
Nikuulize kwa sahii, kwa hii generation ya sahii, unaweza kubali mzazi akuchagulie mwanamke?
Haiwezekani.
Nashindanga nikiwaza sana lately, we huwanga fake.
Hello guys, karibuni sana katika show yetu ya Faragha TV, na leo hii niko na wako mwaminifu sana kijana mwingine barubaru machache. Hebu jiintroduce hapa kijana wangu
Wananiita Soita Nixon ama Mr. Legit ndio inajulikana.
Mr. Legit. So we uko ya so far tangu uingie hii campus, ni nini yenye umeona ambao ni extraordinary ambao unataka iwe yani iendelee kufanyika?
Niko year 2. Kitu yenye imekuwa extraordinary hii campus yenye mimi nimeona ni ile vibe yenye wasee wako nayo.
Vibe.
Yeah, like cooperation nini nini, unaona hii vibe tu ya campus ndio mimi nimependa.
Je, unaweza ongelea aje kuhusu uongozi wa hii campus?
Ongoza hii campus hapo hivyo nayo ni tricky. Juu mimi naona like hawaja serve comrades up to standard. Like we need to do more. We need more able standard leadership like yenye ita address needs za comrades in exact precision.
So umesema wao wakipewa kazi wanalala.
Wanapewa kazi wanalala, wafanyi vile comrades wanadai, but naweza sema pia to some extent wamejaribu, they have done some things right, but we need to do more.
Je, katika maoni yako, je, unaona kuna mwanafunzi ama kuna mtu je anaweza kuwa na unasema huyu ndo na kama huyu ndo unajua ni kiongozi fiti, anaweza kuwa kiongozi mzuri huyu katika hii shule. Uko na kitu unaweza sema?
Mi siwezi sema sahii ati kuna mtu najua mwenye anaweza nini, but wakisimama nitaambia watu huyu ndo unajua anaweza kuwa kiongozi bora.
Je, tangu uingie hii shule ushai kufall in love hapa?
Ai, zi, mapenzi ni scam.
Mbona unasema mapenzi ni scam bana?
Juu mi najua nimekuwa relationship kadhaa before. Yeah.
Relationship ngapi? Relationship ngapi?
Tatu sahii.
Tatu. Hey! Hey!
Yaani body count ya ngapi?
Achana body count. Body count iko kando na relationship.
So, by the way, your body count, by the way, body count ni ngapi? Hebu tuambie.
Ai wewe. Karibu nafikia age lakini.
So umesema relationship ni tatu lakini umekuwa ukicheat.
Sijakuwa nikicheat.
Sasa body count imefika miaka lakini sasa relationship ni tatu.
No. No, ukitaka ku move from one relationship to another, kuna kale ka period.
Soita. Have you ever cheated?
Sijai cheat mimi. Yeah, sijai cheat. If sijai cheat.
Hujai cheat?
Na kuanga straightforward, ka sipendi dem mimi umsho, simpendi.
Ushai kukataa dem?
Nimekata dem wengi.
Na ushai kukataliwa na dem?
Nimekataliwa pia. Life inakuanga balance.
Unasikiaje dem akikukataa?
Asi inakuwa ni mjinga, ampoteza. Nampatia vitu safi safi. Yeye ndiye amepoteza.
Unasema bana
Mimi amekosa mapenzi kwanza.
amekosa mali legit.
Mali legit. Alafu bado stiki nampatia safi, mahaba nampatia safi, na spoil. Sasa tunaona yeye amepoteza.
Sasa unajua hii Faragha TV iko na subscribers wengi na wengi wao ni wanawake. Hebu tuelezee kwa nini mwanamke awe na wewe? Kwa nini wewe unaona uko na nini cha maana yani ndani na hivi?
Kwanza kwa yule mwanamke na mimi, cha kwanza ni nikimpenda na mweka priority. Yeye ndio the first thing. Anything yenye anataka anapata.
Wanawake mnasikia?
That's within my, na iko within my limit. Unajua shida ya madem wanataka vitu extra, lakini kama atakuwa comfortable na mimi na ile vitu yenye niko nayo, nitampatia kila kitu yenye anaweza pata.
Je, kwa maoni yako unasema mapenzi ni pesa?
Mapenzi si pesa. Mapenzi si pesa. Mapenzi kitu ya muhimu ni ile communication na kuelewana. Ujue mtu wako ako na hivi na hivi, anaweza fika hii kiwango. Hizi ni boundaries zake, hizi ni limits zake, na umuelewe.
Na nikuulize, wewe unaweza kuwa na mama?
Ai, hey. Sometimes maisha ikinipiga wala fikiria na ningekuwa na mama, lakini sijajaribu.
Mbona mnapenda wamama? Mbona mnapenda wamama? Hebu tuambie.
Unajua mama, kitu ya kwanza yenye inaweza fanya mtu aendee mama ni pesa. Hiyo ndio kitu peke yake.
Ai, huku wengine nasikia juu maybe ni watamu.
Utamu,
Mama ni mtamu bana.
Siwezi confirm juu bado sija Mama
Ah, buda, sema tu ukweli.
sija nini mama.
Ujaidate mama?
Nimedate watu wako older kuniliko lakini sija date 2 or 3 years.
How old? How old? 2 or 3 years. So kama 27 hivi ama
Older. Like 23.
23. Ah, huyo ni kijana bana, huyo ni kijana bana, eh?
Huyo ni kijana.
Eh? Huyo ni kijana. Sasa nikuulize. Ah, unaweza oa demu wa club? Demu ambaye anapenda kupati, kwenda klabu, anavuta bangi.
Kumuoa
Yani unaweza anza maisha na yeye?
haiwezekani. Haiwezekani. Tricky.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unachukia wa mademu wa club?
Kwanza
Na si unaenda club?
ya mimi naenda klabu.
Nao mademu tena unaendaga nao club.
Tunaenda nao club na tutapiga sherehe safi sana.
Ah.
Lakini ikifika hapo kwa kusettle, unajua kusettle inataka self discipline.
Ah.
Hiyo ndio kitu mademu wa club hawana kabisa.
Ah, ah, how sure you huyo demu ana self
Aya, na how sure am I ata settle?
Wewe ushai kudate demu wa club?
Nimedate demu wa club lakini siwezi muoa.
Kwani wewe unaweza submit nini? Hiyo ni rough work.
Siwezi muoa.
Hey.
Maana kama ni kumuoa unamaanisha mnaanza familia.
Eh.
Ata take care ya family saa ngapi? Ata take care yako saa ngapi? Ukienda kazi lazima akuwa amekuprepare watoto nini?
Na nikuulize kwa sahii, kwa hii generation ya sahii, unaweza kubali mzazi akuchagulie mwanamke?
Haiwezekani. Kama ananichagulia yeye mwenyewe atamuoa.
Kwa nini?
Haiwezekani. Juu mimi mwenyewe niko na preference zangu. Pengine anapenda mnono na mimi napenda petite. Unaona? So, hiyo haiwezekani.
Hey.
Unajua inaweza fika time bana, umefika miaka hivi bana, miaka mingi bana, mzazi anaona kijana wangu naoni wewe aoni na mtu bana.
Nitasettle.
Anasema wacha nimtafutie bana.
Hapana, nitasettle mimi mwenyewe. Kwa wewe.
So wewe ukisettle utachagua mwanamke wa kijijini ama wa mjini?
Nitachagua mwanamke ambaye ametoka kijijini akaja mjini.
Hey, ametoka kijijini akaja mjini.
Akaja mjini. Lakini alikulia kijijini.
Haya, mimi nikuulize.
Kwa nini?
Unajua pia hebu tuambie kwa nini kwanza. Kwa nini bana?
Kwa sababu kitu cha kwanza kama amekulia kijijini utapata ana tabia nzuri, nini nini, amelelewa vizuri na wazazi wake na anaelewa pia maisha ya kijijini. Alafu akaja mjini pia na ameelewa pia maisha ya mjini, unapata both things at the same time.
Nikuulize, wewe ulivyo kama sasa hivi, je, ukiambiwa uchague kati ya milioni 5 na demu yako, utachagua nani?
Saidi mwenye niko naye tachagua ya milioni 5.
Hey! Jamani, mnasikia?
Oh,
Tachagua ya milioni 5.
Utachagua milioni 5 uache demu yako.
Si ndio?
Kwa nini ndugu jamani?
Juu kwanza hii date yenye tuna date niko sure hatuwezi oana.
Kwa nini?
So unajua unaangalia mbali. Nikipata milioni 5
Wangapi? Unampenda?
Tricky.
Ha?
Namlike.
Unasikia watazamaji anamlike.
walai.
Namlike. Tuna vibe, tuko pamoja, ni hivyo.
Ah.
Ikiisha itaisha, niko sure itaisha soon.
So do you have an ex, ndio?
Vibe itaisha soon.
Uko na ex?
Niko na ex kadhaa.
One word to your ex.
One word to my ex. She lost. She lost. Alipoteza. Alipoteza sana. Sana sana.
Se ukiambiwa sahi sasa, ukiambiwa sahi uruke Lake Victoria ama urudiane na ex wako.
Fagia ocean boy.
Uruke ndani ya maji ama
Nitaruka ndani ya maji.
kwani alikufanyia nini bana?
Ai, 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 haiwezekani.
Hebu tuelezee bana, alikufanyia nini?
Hata si ati kwamba nilifanya jambo lolote, lakini yani ile sikupenda. Simpendi yani kwa disgusting kabisa.
Jamani, wanaume wanapitia huku ndani mambo na ma ex.
Siwezi penda.
Hili ni swala by the way lazima tuliweke kama show hivi. Tujulishe watu, watu wajue. Na sasa nikuulize, wewe ukijiona hivi 10 years to come unajiona ukiwa wapi?
10 years to come, kila kitu ikiingia na poa, naweza jiona nimeadvance kwa career yangu ya walimu, and then pia side hustle yangu ya outfits na design niko pia nimeipush to some extent.
Alafu kuna crush. Yaani kuna mtu bana unamuona crush crush.
Niko na crush.
Hebu mtaje bana, mtaje.
Niko na crush.
Tutume kwake, tutume.
Ako hii shule, ako hii Hebu mtaje bana.
Oh, ako hii shule.
Ah, mtaje bana, tutamuendea walai.
Tuambie bana. Unajua pia sisi katika hii Faragha TV tuna ile patanisha.
Tuambie. Tunaunganisha watu bwana.
Tuna ile patanisha show. Sasa hii tutamtumia, imfikie crush wake.
Niko na crush.
Hebu mtaje.
Niko na crush huyu dem kula tu vile ana nice vibe zake nini nini, alafu ako fourth year.
Hey!
Ako fourth year.
Fourth year na uko second year.
Yeah, na niko second year.
Yeah, anaitwa ni dancer.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rose.
Hey! Rose, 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 Rose.
Anaitwa Roslyn. So mimi naweza penye yako, mimi naweza mwambia tu mimi upenda vibe yake, ako poa. Alafu pia vile anakuanga na passion ya vitu anafanya.
Je, ungependa kumdate? Angekupea chance sahihi.
Ningepata chance ya kumdate, naruka in ki superstar jo. Na jump in ki superstar.
Roslyn jo. Roslyn dancer. Ako maoni, si ndio?
Yeah, ako maoni.
Hey, Roslyn dancer, ukijana bana amefungua roho bana. Mpe chance jo.
Tufunguke. Kwani
Hadi nimekosa maneno bana.
bana, kwani ni nini ya
By the way Roslyn bana, so unasema unaweza date fourth year.
tumtafute, twende tumtafute.
Mimi naweza date for the year. Juu again si ati mara ya kwanza nimedate. Na mimi hupenda mademu wenye wako older.
Kuna mbona bana unapenda mama zako bana?
Watu wote nimedate wako older than me. Juu si wa mama zao.
Unapenda mama zako bana.
No, kuna venye mimi hupenda dem akiwa mature kiasi, amekuwa experienced kiasi. Si dem mwenye ni amateur mwenye mimi ndo namfunza vitu, unaona? Like dem mwenye tunaweza share mbio mbio haraka haraka. Yeah, na tuna avoid pia story nyingi ndogo ndogo zenye si za maana za utoto.
Hey. So unasema wewe fourth year umetoa hiyo perception, unasema fourth year oh ni wakubwa. Watu wengine wanaweza sema kuwa fourth year bana amechoka nini. Yeah, wengine wanasema bana amekulwa sana.
Of course ni ukweli, wengi wamekulwa na wamechoka, lakini sasa when it comes to my Roslyn, we draw the line.
Ala.
She's fine mazee, mi ningependa tu kumdate.
Bana Roslyn. Boy bana amekukufia bana. Bana tuma salamu nyumbani bana, tuma salamu nyumbani.
Kwanza nigote home madhangu.
Shout out, shout out.
Shout out to madhangu anaitwa Rachel. Mi nampenda sana sana sana. She is the woman that I love the most. She's my supporter na kuanga support kila mahali. Nampenda sana. Alafu to my dad John, nampenda sana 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 sana, aendelee kunisupport, alafu aendelee kuniombea. Alafu to my sisters, sina mabro by the way. So to all my sisters, there are five. Nawaambieni msome kwa bidii, mkuje world class ama penye mtaenda, but what's important, work hard jo in your studies so that life yetu ikuwe poa.
By the way, nikuulize, if you are given another chance, will you choose education as a course?
Given another as in nipewe options mingi ama nini?
Upewe another chance, yani when sasa ushachagua sasa maybe hata maybe una regret. Do you regret sasa kuchukua education?
No. I like, niko na passion ya being a teacher and I think it's a good thing. But sasa ni ile yenye I would like to do teaching with other things. Yeah, but it's fine. I will choose education again.
Guys, imekuwa time nzuri bana na huyu kijana wetu hapa Roslyn.
Ah, Roslyn bwana atokee.
Funguka bana. Lazima tutafute Roslyn by the way.
Leo leo.
Lazima tumtafute leo. Guys, keep it locked. Hapa ni Faragha TV na mimi nimekuwa host wenu leo Prince Josiah kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Uko na talent bro.
Yeah, I think niko na talent.
Hebu tupigie talent yako bana. Unajua mimi bana ni host wa Campus Got Talent pia.
Yeah, mostly mi huandika vitu, kuandika songs, plays, nini nini, but of late nimeanza kukuwa interested na singing sana, so imekuwa inani interest.
Hebu tupe nyimbo kidogo.
Tupe line bwana.
Tupe line kidogo.
Niwapige lines kiasi.
Yeah.
Sawa, ndo hii. Hii ni cover ya ngoma ya Rosa inaitwa Shida Yako. So inaenda hivi.
Nasimama uchi kwa kioo, nashangaa mbona bado hujakuom. Nacheki manduthi hapa kwa window, ama leo nikuje nikute kwa bar. Nashindanga nikiwaza sana lately, kwanza tangu nikupate gate B. I wonder vile we huanga friendly, ni nani anakupa raha baby? Shida yako bado huwa maboy, shida yako bado you never change, shida yako bado huwa maboy, like I ain't enough, like we ain't in love. Na kutumia picha bila tisho, unasema bado we hujaipata.
Ish.
Nimekaa kwa giza sai bila phone, ishafika saa 6 na hauko kwa kitanda, shinda nikiwaza sana lately, kwanza tangu nikupate gate B. I wonder vile we huanga friendly, Ni nani anakupa raha baby?
Yeah.
Unatafuta nini huko nje na mimi nakungoja hapa?
Hey, bana tosha bana.
Hey!
Utatoboana social media handles bana, peana
Social media handles.
Yeah, social media mostly nakuanga active Twitter, unanipata @NixonSoita.
social media handles.
IG pia unanipata Nixon Soita, Facebook unanipata Nixon Soita, kila place unanipata tu Nixon Soita.
Guys, ni mimi host wako for the first time in Faragha TV na tuko kwa ground tunatafuta kila mtu. Wewe bana, tunaweza kupatanisha. Roslyn tunakutafuta. So keep it locked bana for more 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 fun.